Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote kaweza kuposti video hapa ambayo hii video bwana imeleta gumzo.
Kweli.
Imeleta gumzo sana. By the way, na ameposti kabisa video mbili. Hebu tuziangalie video alafu tuje tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho watu wengi wameweza kukidondosha kwa sababu kwa kweli
Ni hatari sana.
usipokuwa makini unaweza usielewe kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
Inafurahisha. Mm.
Kwa kama ambavyo umetoka kutazama hapo video hapa Mama Diamond akaja akaandika kwamba good night.
Ilikuwa ni za jana usiku.
Kwamba usiku mwema.
Mm.
Sasa Nillan bwana yuko busy na mambo yake.
Yaani unajua sio leo, sio mara ya kwanza toka anakuwa na simu yake yani special ya kwake peke yake.
Kumbe hata simu yeye anampatia kwake.
Yaani mimi sitaki shobo na mtu yeyote. Na wale wengine watakuwa na sehemu moja, lakini yeye
Kwa wale wengine wanajirundika kwenye simu moja, wanaoneshwa na bibi yao na nini, lakini yeye amepewa ya kwake.
yuko busy kabisa na kitu chake special. Yaani watu ukimjua kuangalia watu wanacheza hivi, yuko peke yake na anatengeneza vitu vyake peke yake. Yaani ameshakuwa mtu, yani yuko kivyake vyake, yani hataki usumbufu. Hataki mambo ya jam, si mtu na mimi niangalie kwa hapana. Unamwona Tiffah anakuwa ajabu mpaka anaenda kuchungulia kwa mdogo wake, anaangalia nini yeye, lakini yuko busy hata mshobokei yeye, angalia mimi, yupo kimya. Kwa maana yake yeye yuko tofauti na wao.
Baada ya kuandika hivyo hapa naona huyu hapa anasema kwamba Nillan is always in his own zone.
Yaani huwa yuko kivyake, yuko kwenye kanda yake.
Yaani yuko kivyake.
Mwanzo mwisho.
Hataki shobo na mtu.
Hataki shobo. Unajua mimi nataka niulize kitu kimoja. Hapo ni kwa Madale kule kwa bibi au ni kwa Mondi?
Hapo ndio sielewi ndugu yangu. Au si ndio sasa kwanza kufuatilia mpaka unajua sasa ndani ndani kwamba hapa ni kwa nani, hapa ni kwa nani.
Sasa nataka nijue.
Hamna shida, popote utakapo.
Popote ni kambi, hata hotelini, kambi ni kambi.
Popote alipo. Huyu hapa anasema kwamba Nillan no shobo, hataki shobo. Kuna mwingine anasema kwamba huyu Nillan kila siku yuko busy na mambo yake. Jamani, kwa nini? Baada ya kuandika hivyo hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana ambazo wamekuja kudondosha hapa baada ya huyu kusema kwamba Nillan bwana, yani yeye kila siku yuko busy na mambo yake.
Kuhusiana na Nillan huwa yuko busy.
Kama huyu hapa anasema kwamba da, mimi nampenda bure huyo mtoto. Kwa sababu kwamba hujasikia mama yake anasema most of the time kwamba anasema kwamba hujasikia mama yake most of the time akisema hivyo hata kipindi kile wapo kwenye flight. Kwamba mama yake mwenyewe aga anasema kwamba yani huyu ni Mr.
Alikuwa anasema
Minding his own business.
business, maana yake ni mtu ambaye anakaa peke yake peke yake.
Sasa kwamba da, yani Nillan muda wote ana maisha zake mwenyewe. Kwa sababu kwamba ndio walivyo watoto wa kiume legendary. Kwa sababu kwamba huyu kazidi hata kucheza cheza na wenzake hamna, yupo busy tu mwenyewe, na pia anaonesha Nillan ni mpole sana.
Kwa maana yake hana hataki makuu.
Yaani kale kadogo ni kapole sana.
Mpole sana.
Kwa sababu kwamba hiyo ni kazi ya vijana, wana mambo yao mobu. Kwa sababu kwamba kungekuwa wa kiume angechangamka. Kwamba kungekuwa na wa kiume wangechangamka.
Kungekuwa na watoto wa kiume.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa, yani hapo umenena kwamba kungekuwa na mtoto wa kiume basi kungechangamka. Sasa wote ni wa kike, anaona ndugu yangu.
Wote wa kike yani, hakuna mtoto wa sasa usimfuate Dylan, D Dylan.
Sasa kwamba popote kwenye watoto wa kike wa kiume huwa wanakuwa wapole. Ulishakapita hata kwenye kundi la wanawake ndugu yangu.
Unakuwa mpole sana.
Ukapita tu ukasema hey, hey, hey!
Hapo ile ni mbaya sana, ogopa sana mwanamke unaweza kukimbia.
Kwa sababu kwamba wakati wowote unapoishi umepoteza kila kitu maishani mwako, jikumbushe kwamba hujampoteza Mungu. Na ndio maana utaona kama mtu una mtaji kuanzia 200,000. Eya. Jamani, huyu ametangaza tangazo kupitia Mungu. Kwa sababu kwamba yes, Nillan ni boss, yuko busy na mambo yake. Kwa sababu kwamba wa kiume ni wa kiume tu, hawanaga umbea. Kwa sababu kwamba hataki shobo. Sasa kina Juma Lokole na kwaje? Kwa sababu kwamba habari ndo hiyo, hata mama yake kashamjua. Kwa sababu kwamba mwanaume huyo hatunaga mambo ya kijinga.
Unasema kwamba anampenda sana Nillan, ana akili za kikubwa. Kunaweza kwamba minding his business. Kunaweza kwamba umeona na wewe nao kwamba nao wazazi pia hawamshobokei kama Tiffah bwana. Wanafeli kweli kweli kwamba hata wazazi hawamshobokei.
Sasa unaona unashobokia mtu ambaye yuko busy kweli, inakuja kuna mtu unambeba afu yeye yuko nishushe kwanza kidogo.
Kwa sasa kwamba yani hanaga shobo za kijinga, nampenda sana. Kwa sasa kwamba yani ni shida, yuko race balaa na nusu. Kwa sasa kwamba ameshakuwa addicted na simu. Anasema kwamba wewe angalia kila ubizi wake kashikilia simu anacheza game. Kwa sasa kwamba umemuona yani hataki kuingiliwa kwenye mambo yake. Kwa sasa kwamba yani ni noma huyo mtoto. Kwa sasa kwamba ila ni mtundu wa kuziba, kwamba ni mtundu kwamba okay, anasema kwamba ila ni mtundu wakizubaa tu anawachania makochi.
Kama yani huwa anafanya utafiti kwamba humu kuna nini, kwa inabidi ndo alichana masofa ya mamake.
Huyu hapa anasema kwamba sio mpole huyo mtoto, ni mtundu mno, mimi nampenda, anafanana sana na mtoto wa anko wangu, mambo yake ni kama ya huyo Nillan. Kwa sasa kwamba jamani, niko jikoni nakausha matunguli. Kwamba nakausha matunguli zilizoloa, maana Zari ananizidi kete. Anasema kwamba sema matunguli kwamba sema matunguli huko upande wa pili, sijui ana hali gani ase.
Hata na mambo. Yuko jikoni anakausha matunguli.
Sasa kwamba mkoa umefurika sio kujaa. Anasema kwamba hongera sana, mnapendeza. Kwa sasa kwamba sema Nillan ninamkubali yeye na game tu, hana time na watu wengine. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Tiffah, anasema kwamba Tiffah sasa kudeka kwa pacha. Kwa sasa kwamba watu wanakufa kwa pressure say. Kwa sasa kwamba mama angalia sana huyo Nillan. Kwamba kwa makini sana na Nillan.
Yuko busy sana nayo Nillan.
Kwa sasa kwamba huu mwaka huu tutaona mengi. Kwa sasa kwamba thank you Mama Dangote for bringing your family together. I love you. Kwa sasa kwamba Nasibu Junior na Dylan ndo tumewasahau au? Kwa sasa kwamba Nillan always minding his business. Kwa sasa kwamba Nillan tabia zake anazijua mwenyewe. Kwa sasa kwamba huyo kid boy wa Mondi ni bisho sana. Kila nikimwangalia yuko busy na yake, hana shobo yani. Kwa sasa kwamba Nillan ana miradi gani ama anachati na nani huyo? Mbona anajikuta unique hivyo? Kwa sasa kwamba Mama Dangote, Mungu akupe maisha marefu. Kwa sasa kwamba Tiffah na pacha wake jamani, nimependa. Kwa sasa kwamba mwangalieni Tiffah, nampenda sana jamani. Mwambieni Tiffah nampenda sana jamani. Natamani kukaa naye tuonane uso kwa uso. I love her so much. Kwa sasa kwamba kila kitu mnajiposti jamani. Lakini ni furaha.
Ni furaha ya familia
Hupaswi kuendesha akaunti ya mtu.
na uwezi kumpangia mtu cha kufanya. Kwa hiyo manake Nillan anavyoendelea kukaa hivyo ndo wale wanakujaga watu wasema kijana anajidai sana. Unajua kwamba mtoto anavyokaa ifanyaga mkimya si kwa sababu koo na hela. Kumbe ni maisha yake tu ambayo yeye mwenyewe kashajijengea toka utotoni. Yeye ni mkimya. Unakuta anapita njiani hata asalimii watu. Ukasema unaweza kusema mtoto analinga huyu si kwa sababu babake ni star.
Akija kukua
Si kumbe hapana, yani nature ya mtu ndivyo alivyokuwa.
ndivyo alivyokuwa.
Mtu anaweza kuanza kumhukumu bure kwamba analinga huyu, anajikuta special sana, yani hata asalimiage watu. Kumbe ni maisha yake toka utoto. Kwa hiyo sisi watu wanamsaidia sema huyu kijana toka mtoto sisi tunamfahamu. Alikuwa hivyo hivyo mkimya, haongei kitu chochote. Hata mamake pia anajua, familia nzima wanamfahamu, ni mkimya, hataki shobo na watu, ana mambo yake.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.